Vita Club. Sasa kuna mdau alikuwa anauliza huku, yeye alikuwa anauliza anasemaje? Naomba kujua ukweli kuhusu nani alikuwa mmiliki wa Fiston Mayele, maana tuliambiwa na mtangazaji mwandamizi wa kituo chenu kuwa Mayele alikuwa hapo Yanga kwa mkopo. Mbona sasa Yanga wamemuuza? Iko kwa namna gani? Kimetokea kipi? Nani ambaye amemuuza Fiston? Ni AS Vita au ni Yanga wenyewe?
Au ni Yanga?
Sio AS Vita wala Yanga.
Eh?
Mayele ameuzwa na timu moja inaitwa Maniema ya Kongo.
Ya Kongo.
Hiyo ndio timu yake, na Maniema ndio aliyemleta kwa mkopo Yanga kupitia mmiliki wa hiyo timu anaitwa huyo ni General.
Okay.
Unajua General alikuwa pia ni kiongozi wa AS Vita, lakini yeye anamiliki timu yake inaitwa Maniema ambayo ndio pia ametoka Max Nzengeli. Sasa watu hiyo kidogo inawafanya wanachanganya, ndio maana mara nyingine nasema ametokea AS Vita, lakini yule ni mchezaji wa Maniema. Maniema ndio anamuuza sasa kwenda huko kwingine.
Kwenda Pyramid.
Lakini nilitaka nitoe elimu kidogo, kwa sababu nimepata maswali pia, watu wanauliza inawezekana vipi mchezaji kama ni wa mkopo anapouzwa hawa ambao walikuwa wamepewa kwa mkopo na wenyewe wakapewa fedha.
Ndio.
Yeah, nami pia nimejiuliza.
Imekuwa ni swali la watu wengi sana wanauliza. Unajua mkopo una wigo mpana na mkopo unatoa nafasi kwa klabu kukubaliana kwa aina tofauti tofauti. Mfano, mchezaji anaweza kaenda kwa mkopo sehemu, klabu yake ya zamani ndio ikawa inamlipa mshahara, lakini akawa anatumikia kule kule, atapata posho, malazi, maandalizi kwa ajili ya facilities na mambo mengine including usafiri wa ndani na nje.
Yeah.
Lakini kuna mkopo klabu inayomchukua kama ambao sasa ulikuwa mkopo wa Mayele, Yanga walilipa sign on fee, wanamlipa mchezaji kidogo, wanailipa na ile klabu yake, lakini hawapati umiliki wa yule mchezaji 100%, kwa maana ya kwamba umiliki wa mchezaji bado unabaki kwenye ile klabu. Na haya mambo unajua, nimeshangaa sana kwa sababu yamekwenda kuingia kwenye propaganda, ikawa kama kusema mkopo ni kama dhambi.
Ndio.
Nafikiri ni kutojua nini maana ya mkopo, halafu inategemea pia, unajua akishaingia hapa katikati chawa, they can speak anything.
Naam.
Sasa watu wenyewe wanaichukulia ile kama kusema mkopo ni uadui, ambao nafikiri wanapaswa wapate hii elimu kwamba mkopo ni kitu cha kawaida. Na hata ujiulize mfano, mbona tunasema umewahi kusikia ukisema Baleke ni wa mkopo kuna ugomvi? Ni kwa sababu Simba kidogo wamejiondoa kwenye haya mambo ya kuwa na watu wa hovyo hovyo wa pembeni wa kuzungumza vitu vya hovyo. Kwa wao inakuwa kidogo, hata ukisema kitu watu wanaelewa. Kusema mkopo sio uadui, ni utaratibu wa mpira dunia nzima. Kwa hiyo kwenye mkopo huu wa Mayele sasa.